Ligi imeanzishwa ni kutuletea burudani wananchi wa Bweni. Baadhi ya vijana tumamiliki hapa, manake vijana bila kuwahamasisha katika mpira wanapenda sana kuvuta vuta mabangi, kukaa magogoni, kufanya mambo yasiyo na maana. Lakini hii ligi imetusaidia sana. Kwa kila saa 10:30 tunateremka hapa kiwanjani kuja kuangalia burudani. Na hii leo, ndugu mtangazaji, unaiona hii ni timu yangu kabisa, ni kitongoji changu cha Mapunda. Ingawaje nimepata baa nafungwa, lakini hiki ni kitongoji changu. Kwa vile najisikia raha pamoja na kufungwa, lakini burudani naona raha kabisa.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Leo nipo katika kijiji cha Bweni, kiwanja cha Mabatini, shule ya Bweni Sekondari. Nyuma yangu kama unavyoona vijana wanacheza mpira wa miguu na leo ni fainali kati ya Mwapunda FC na Kurungeni. Katika muda huu ambao unazungumza tayari Mwapunda wameshapigwa 3-0 na Kurungeni FC na kombe lao ni mbuzi. Ligi hii ina mdhamini kijana kabisa, na licha ya kuwa kijana amejitolea mbuzi kwa ajili ya vijana wenziwe kucheza ligi hii. Karibu.
Asante.
Naomba ujitambulishe jina lako alafu utuambie neno.
Kwa majina naitwa Yahya Thabiti Huseni. Nimeamua kuanzisha ligi hii kwamba kiuwezo kabisa ninaona kwamba Bweni hapa kuna vipaji ambavyo tunatafuta tunaviandaa ili kuchezea ligi ya wilaya. Na nimeweka uwezo wa kuanzisha ligi ambayo kombe langu nimeweka ni mbuzi. Kwa hiyo nimeanzisha hiyo ligi ya vitongoji. Kwa hiyo mpaka leo hapa ni siku ya mwisho, ni finali kati ya Mwapunda FC na Kurungeni, na mpaka sasa kipindi cha pili hiki tayari Kurungeni anaongoza bao 3-0.
Na labda kwa nini ukaamua kuwekeza hapa katika michezo hii ya ligi ya vitongoji?
Nimeona kwamba kwanza ni burudani ambayo kwamba hususan huku kwetu sisi Bweni huwa ni shughuli zetu ni bichi. Bichi tukimaliza pwani bida kama sasa hivi na kwa hakuna pa kwenda. Kwa maana nikafanya hivi na vijana wengi sana wajiepushe, kama vile inawezekana watu wakatoka kwenda kuvuta bangi, wakavuta masigara. Kwa hiyo kwa muda huu hawawezi wakafanya vitu hivyo, wanaweza kuja uwanjani wakaangalia mpira burudani.
Wewe ni kijana mdogo kabisa lakini umeonyesha nia ya kuwasaidia vijana wenzako. Labda nini unawaambia wadhamini wengine ambao wana uwezo zaidi ya hapa?
Mimi naona wadhamini wengine waweze kujitokeza. Mimi kama mimi ni bwana mdogo nimeweza kuweka ligi ya mbuzi, atokee mwingine anizidi, nasema anaweza akaweka hata ng'ombe au bajaji au tukagombania hata gari kama vipi.
Asante. Huyu ni Yahaya bwana mdogo, amejitolea mbuzi mwenye thamani kubwa kidogo. Na mimi kwa upande wangu kupitia Haswa TV ni washauri wale wote ambao ni wadau wa mpira, wadau wa michezo mingine tu, hata kama mipira ya mikono pia netball, kuwasaidia na vijana wengine. Kama alivyosema kijiji cha Bweni ni kidogo, lakini pia watu hawana kazi nyingine ya kufanya zaidi ya kwenda baharini. Kwa hiyo ni waombe na wahisani wengine ambao wana uwezo wakaribie katika kijiji cha Bweni na kuwasaidia vijana kuwatoa hapa na pale. Vipaji ni vingi.
Mimi nashukuru Mungu kwa kupata matokeo demo leo. Nashukuru Mungu sana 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 tu.
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo. Tumekubaliana na matokeo, tumezidiwa, tumefungwa, japo mpira sio uchawi. Ndio hivyo, tumezidiwa, tumekubali.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kumaliza mechi salama, japokuwa timu yetu ilidharaulika katika ligi hii. Lakini tunashukuru Mungu tumepambana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hatimaye leo tumechukua mbuzi. We are the champion!
Leo ndio hivyo tumepoteza mchezo, lakini ndio hivyo mchezo una matokeo matatu, kuna kufungwa, draw na kushinda, lakini sisi ndio hivyo. Bahati haikuwa yetu, tumepoteza mchezo, tutajipanga kwa mchezo unaokuja. Asante.
Jina letu Rasha Omari, mimi shabiki wa Bungo FC. Wayo wayo!
Mpira tayari umeisha na timu ya Kurungeni imechukua kombe la mbuzi, lakini hapa nipo na kapteni wa timu ya Mwapunda FC.
Punda.
Atazungumza kidogo tu katika mchezo huu.
Mchezo ulikuwa mzuri, nashukuru Mungu tumeweza salama salimini. Japo kwa ulikuwa mgumu mbele yetu, kipengele fulani tulizidiwa kidogo, kikamati kidogo, lakini mpira uliisha vizuri salama salimini.
Unawaambia nini mashabiki wako, kwa sababu tayari tumeona umeshapoteza huu mchezo?
Katika timu ambazo zilitabiriwa zitafanya vibaya, kwanza ilikuwa Mapunda, lakini nashukuru Mungu timu ilifanya vizuri na mashabiki wajiandae ligi nyingine kesho kutwa tuipo hapo ya mbuzi wawili, kwa hiyo tutajipanga zaidi.
Asante.
Okay.
Hizo ni pongezi kwa upande wa timu hii ya Kurungeni FC. Nipo na kapteni wa timu ya Kurungeni, yeye atazungumza alipanga vipi timu yake mpaka akapata ushindi huu. Hata kujitambulisha.
Jina naitwa Mzee Haji, ni kapteni wa Kurungeni. Timu yangu nimekuja kupambana na timu ya Mwapunda. Jinsi tulivyoambiwa na kocha ndio tulivyofanya. Kipindi cha kwanza tumeongoza goli 3, tukarudi. Tukaambiwa tushambulie na kunini kulinda. Tukashambulia na kulinda. Kipindi cha
Tayari mmeshapata ushindi, labda una furaha gani kwa upande wako ikiwa wewe ndio kapteni mkuu?
furaha yangu mimi ni kubwa sababu ndio kwanza nimekabidhiwa kapteni, ndio kwanza mara yangu ya kwanza, alafu baadaye nachukua kombe, alafu timu yangu ilionekana kama hafifu kidogo. Timu yangu ilionekana kama hafifu kidogo. Lakini bahati nzuri nimepenya penya, mwisho wa siku nimekuja hapa nimechukua mbuzi.
Asante.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.